Wazo la maendeleo siku zote linapokuja ndani yako haliwezi kunyamaza mpaka siku umelitimiza na umelitekeleza, kwa sababu Mungu anapotaka kukufanikisha mara nyingi sana huwa anaanza kuongea na wewe kwa kupitia wazo linalokuwa linakusukuma ndani yako. Kwa unakuwa tu unasikia msukumo wa kufanya kitu fulani ndani yako cha kukufanikisha ambacho kiko sawasawa na mapenzi ya Mungu na mpango wa Mungu, na ukikaa kukipima unakiona kipo sahihi kabisa hata kijamii na mbele za Mungu pia. Hilo wazo mara zote linapokuwa linajirudia rudia ndani yako, aidha kwa njia ya sauti au msukumo au ndoto au njia yoyote ile ambayo linakuja, halitanyamaza mpaka siku umelifanyia kazi. Ndio maana ukiona kuna wazo linakusumbua sana ndani yako la maendeleo, hebu kaa kuanza kulitafakari. Na changamoto tunayopata wengi ni tunapokuwa na wazo la maendeleo linalohitaji mtaji fulani wa fedha, unakuta una wazo ila mtaji wa fedha hauna, kwa hiyo unakuwa unashindwa kulitekeleza. Sikiliza mtu wa Mungu, siku zote majibu ya changamoto zetu huwa yapo kwenye mazingira yaliyotuzunguka. Ndio maana unapoona unapata wazo la maendeleo na ukikaa kuangalia hauna mtaji, unahitaji kuomba Mungu akufungulie macho uone unaweza ukapata fursa ipi itakayokusaidia kupata kianzio cha kutekeleza hilo wazo. Sio lazima kiwe kikubwa, hata kidogo pia Mungu anaweza kakiinua.